Nyingine kutoka kwa Ayub anayetupigia simu kutoka Garissa, iwapo Eastleigh, samahani, kutoka mtaani Eastleigh. Hujambo Ayub?
Mzuri sana.
Naam, shukrani sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Maoni yako ama ujumbe wako au swali lako ni lipi hii leo?
Zubeida, mimi nashukuru sana kuleta huyo mgeni shehe kuelimisha Waislamu na Wakristo, na kitu anasema kuwa watu wa fitna tu wanataka tu watu wapigane, lakini pia watu kama nyinyi media, pia mimi naomba zaidi mshikane pamoja, muweze kuhimiza watu wapendane pamoja, wawache vurugu. Na pia tunaomba zaidi Mungu apee viongozi wetu wanasiasa wote waweke akili pamoja na waweze kuona kuonyesha wananchi ile msimamo iko, vijana waajiriwe, waache kuingia katika hii nini.
Naam.
Pia umaskini unachangia vijana kuingia kwa nini? Kwa zile vitu za ugaidi. Kwa hivyo hizo vitu pia serikali pia ichukue maanani, ikiahidi vijana wafanye ajili vijana vizuri, wapate kazi na kila mtu ajisaidie.
Naam.
Na pia polisi pia iwache kuhangaisha watu wengine, wale wako na makosa wachukuliwe makosa, lakini si kutarget watu sababu wewe ni Muislamu mara sijui nini. Hiyo si tabia mzuri. Pia hapo pia shehe azungumzie at least ukweli iwe ni ukweli, heshima iwe ni heshima.
Naam. Naam.
Asanteni sana Zubeida, nashukuru mambo.
Shukran sana kwa kutizama na kwa maoni hayo ambayo ni maoni mazito sana ambayo yanazungumziwa sana na baadhi kwamba ni nini kinatendeka katika jamii ambacho kinachochea vijana, hasa vijana, kujaribu kuanza kuchukua ile misimamo mikali ya kidini na kujiunga na makundi kama haya ya kigaidi.
Ndio, mazito sana kabisa. Yeah, kabisa. Ni nini kinaleta kinasukuma kabisa kile msimamo mikali ya kidini na kadhalika. Kwa hakika yale ndugu Ayub aliyosema ni muhimu sana, na mimi napenda kuchukua zaidi kwamba lile jambo la kwamba vijana wengi wamekuwa hawana shughuli za kufanya ili kujiendeleza kimaisha, na kwa hivyo mtu yoyote akija akiwa atawashawishi kwa kuwapatia shughuli za kufanya, basi inakuwa wao ni rahisi kuchukuliwa kifikra, kimawazo na baadaye kujiunga na yale makundi ambayo ni ya misimamo mikali na yenye kuleta vurugu. Kadhalika jambo alilolisema ni muhimu sana. Mnajua mara nyingine moto hauzimi moto, moto unazimwa na maji. Kwa hivyo ni muhimu pia serikali na wale wenye kulinda usalama wasiwe kila wakati wanatumia wale Waingereza wanavyosema hard approach, Watumie pia ile soft approach kwamba watu wasiwe wanachukuliwa kiholela, watu wasiwe wawe wana kuwa profiled, yani wewe ukishakuwa Muislamu basi wewe ushakuwa gaidi. Wewe maadamu unavaa kanzu na kofia uko na ndevu kidogo ushakuwa na gaidi. Hii pia inaleta, kama alivyosema Ayub, inaleta hisia mbaya zaidi. Ni wale ambao wana makosa wale ndio wachukuliwe hatua, lakini wale ambao hawana makosa basi waheshimiwe vile walivyo.
Naam.
Naam
Hoja muhimu sana. Jackson Wanyonyi anatupigia simu kutoka Mombasa. Hujambo Jackson?
Jambo sana sijui wewe.
Naam, shukrani sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Maoni yako hii leo kuhusiana na kipindi hiki ni yepi?
Maoni yangu ni wale wanajeshi wetu ambayo wameangamia kule Somalia, na natoa nini shukurani ya president kusema
Naam, Wanyonyi naam, nakupata.
jambo sana.
Nakupata. Unatoa pongezi kwa president kwa kutoa mwelekeo na mambo yapi mengine?
Ndio hawa majeshi yetu, watu kusema watoke Somalia ni vigumu, kwa sababu ni kama ambayo umepika nyoka umeyacha njiani, uiache tena urudi kwa nyumba, itakuja kukumaliza.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ni washikilie hapo hapo, rais aongeze tena majeshi mengine tuangamize hao maharamia, ndio tukuwe na amani nchi yetu.
Naam. Naam.
Asante sana.
Shukran sana. Ni Jackson Wanyonyi kutoka Mombasa ambaye kauli yake imeenda kinyume na ile ya Jacob ambaye alitupigia simu kutoka Kakamega.
kabisa, ndio kabisa, yes. Kinyume na Jacob
Yeye anataka wanajeshi warejee nchini.
kadhalika warejee nchini, anasema sale kule kule, kwa sababu tayari watu wameshajitolea na wanasema ukiyavulia nguo basi uyaoge, kwa sababu ukitoka katikati itakuwa hujalitimiza lile lengo.
Jackson anasema wasalie kule.
Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima lifikiriwe kiundani zaidi, ile shabaha, ile hadaf iliyosukuma Kenya kupeleka wanajeshi kule Somalia ni lazima itizamwe kwa undani. Ikiwa ile lengo ama ile shabaha haijatimia, basi itakuwa ni makosa kuwa Kuwarudisha wale wanajeshi, kwa sababu utakuwa umefanya jambo na hukufikia mwisho, na mfanya jambo asishe basi huwa ni kama ambaye hajafanya.
Na unajua labda ni kawaida tunaelewa kwamba Wakenya wameshuhudia mauaji mengi ya kigaidi, labda taifa limeingiwa na uoga kwamba haya yamezidi.
Ndio, mengi sana. Yeah. Ndio kabisa,
Je, tunapoondoka Somalia kwa mfano, hali itatulia?
ndio, yeah, kabisa.
Labda ni ule uoga, sijui kama ni jambo la kawaida kisaikolojia kwamba mtu anapoona matukio kama haya.
Na pia ni jambo la kawaida kwamba mwanadamu anapopigwa na dharba ya aina fulani ya kimaisha anataka kurudi nyuma. Lakini swala la kujiuliza ni je, ukirudi nyuma utakuwa salama? Huenda ikawa utarudi nyuma na bado ukawa katika hali ngumu zaidi hata kule kuenda mbele. Tumeelewana? Kwa sababu kama ni athari tayari imeshafanyika. Kama ni kujenga uadui, pengine tayari umeshajengeka ule uadui. Kama ni kujenga tofauti, tayari ushajenga zile tofauti. Sasa ikiwa utasema saa hizi ndio nitaacha haya mambo kabisa na mimi nitakuwa salama, je, na yule anafikiria vile vile unavyofikiria wewe?
Naam.
Hofu ni kitu cha kawaida ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ana kisaikolojia anaishi kwa mambo mawili, ya kuwa na hofu mambo huenda yakaharibika yakawa mabovu zaidi, ama kuwa na matumaini kwamba kesho huenda mambo yakawa mazuri. Na hili la pili ndio muhimu zaidi. Lazima tuwe na matumaini kwamba hali zitakuwa nzuri.
Naam.
Hili lililofanyika ni jambo limefanyika kwa bahati mbaya labda. Hili lililofanyika ni jambo ambalo tayari limekuwa limekadiriwa na Muumba, ni lazima lilikuwa lifanyike. Na kama limefanyika, sasa tufanye vipi ili lisituathiri likatuweka chini kwa magoti yetu, tuwe tutaweza kusimama na kuendelea na maisha yetu.
Naam, ni muhimu. Ni muhimu sana kile ambacho umekisema, kwa sababu tukiangalia wale wajane wamebaki, kuna watoto ambao wamebaki, kuna wale wazazi wamepoteza wanao, na kuna wale wazazi hawajui wanao wako vipi ama wako wapi, na kuna wale ambao labda wako katika vyuo vya mafunzo ya kijeshi wanahofia kwamba mwanangu atakapoingia katika jeshi huenda akaangamia.
Ndio, yeah. Yeah. Wako wapi kabisa? Yeah. Mafunzo ya kijeshi kabisa, huenda akaangamia kabisa.
Kuna wale ambao wamekata tamaa.
Yeah.
Sijui ujumbe wako wa mwisho kwao ni upi?
Yeah. Kwa hakika ujumbe ni kwamba wanasema kila mwanadamu lazima atakufa. Kuzaliwa na kufa haiko katika mikono yetu, iko katika mkono wa Muumba. Kwa hivyo kufa kwa binadamu hakumaanishi ndiyo mwisho wa maisha, na kufa kwa mwanajeshi haimaanishi kwamba ndio itakuwa mwisho wa watu kufanya kazi katika jeshi. Kwa hivyo ni lazima tujue kwamba wewe kama mwanadamu una uwezo wako wa kufanya yale unayoyafanya, lakini mwisho muamuzi ni Mungu. Hata kama hutokufa kwenye jeshi, unaweza kufa katika kitanda chako nyumbani kwako. Sio watu wote wanakufa wamekufa katika jeshi. Kuna watu wamekufa wadogo miaka 18, 20, na wako hawako katika jeshi, wamekufa mashambani, wamekufa ndani ya nyumba, wamekufa makazini. Kwa hivyo kile kifo kisiwe ni kitu ambacho kitatuhofisha sana mpaka tukawa tunaona kwamba sasa watoto wetu wasiingie tena katika jeshi. Bali ni lazima tujue kwamba mwanadamu mara nyingi anapoingia katika ule ushujaa, anapoingia katika ule ujasiri, ndio anazidi kupata ule utukufu wa binadamu katika maisha yake. Kwa hivyo wazazi wasiwe na hofu.
Naam.
Mara nyingine mambo mengine yatakikana tumwachie Mungu, ndiye mwenye ujuzi wa kila jambo ambalo linamfikia mwanadamu.
Naam. Ni kauli nzuri ambayo umeitoa, kwa sababu wengine wanasema ni muhimu wapewe ridhaa, lakini ridhaa sidhani iwapo inatosha, haitoshelezi.
Ndio. Ridhaa haitoshelezi, hakuna kinachotosheleza maisha ya mtu.
Ni ile tu kuwasaidia kisaikolojia, kisaikolojia.
Ni ile kuwasaidia kisaikolojia na kuwasaidia ili wasikwame wakakosa ile hali ya kuwa na matumaini ya kuendelea kimaisha. Lakini mwisho wa yote hayo ni kuamini kwamba hili lilikuwa limeandikwa litatokea, limetokea, na sasa tuwaombee huko walipoenda, wao watakuwa ni wenye kupata msamaha wa Mungu, na wale waliobaki nyuma lazima wajitolee, kwa sababu ni lazima tuilinde nchi yetu na ni lazima tujilinde sisi wenyewe.
Othman Mujahid, shukran sana.
Nimefurahi sana, asante sana
Umetufunza mengi, na ni kama jamii ni jukumu letu kuendelea kuwapa moyo wote waliofiwa na wote ambao labda wana hofu kuwa wanao kule Somalia hawako salama, na ni jukumu la serikali pia kuhakikisha kwamba familia hizi zinatunzwa ifaavyo.
kabisa kabisa kabisa, hawako salama kabisa kabisa, familia na hata jamii ya kimataifa kabisa.
Yeah. Naam.
Ndio, asante sana, nimeshukuru sana hata mimi.
Shukran sana kwa kufanikisha kipindi hiki cha Jukwaa la KTN. Mtazamaji, natumai kwamba umejifunza mawili matatu kuhusiana na yale ambayo tumeyajadili leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Jukwaa la KTN hii leo, Mwelekezi wangu Raul, wapiga picha, wanasasauti, mafundi wa mitambo, kila mmoja wanahabari wenzangu, natoa shukrani za dhati kwako wewe kwa kutizama kupitia kauli zako za heri njema. Tukutane tena siku ya Jumatatu Mungu akitujalia, lakini usiende mbali, kwani Ali Manzu yuko studioni kwa taarifa za KTN leo. Nimekuwa wako Zubeida Koome na kutakia wikendi njema. Kwa heri.